Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kanyala pamoja na vitongoji vyake Kasalazi na Gembale. Nikishukuru kwa sababu huu mradi wa daraja hili, wananchi tulikuwa na shida tangia miaka wa 1958 tulikuwa hatuna usafiri katika mazingira ya kijiji hiki. Lakini serikali imetukumbuka kwa ajili ya mradi huu, tukaupokea na kushukuru kwamba sasa tutakuwa na mafanikio kwa sababu ya hali ya usafiri wa kwenda visiwani. Na kama mnavyoona boti zilizoko hapa hazina usalama kwenye usafiri wetu katika mazingira ya hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa sera za Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania, Mheshimiwa Magufuli kutuletea mradi huu ambao utatusaidia manufaa kwenye kijiji hiki na pia na wananchi wa halmashauri ya wilaya yetu ya Buchosa.
Nafikiri kama alivyoweza kuelezea mwenyekiti, mengi amesema, lakini changamoto ambazo zilikuwepo ni tatizo sana sana tatizo la usafiri, lakini pia baada ya daraja hili kujengwa na nathibitisha kwamba usafiri utakuwa ni usafiri wa uhakika, sio wa kusuasua. Lakini pia daraja hili nategemea litaleta ajira nyingi sana kwa vijana, hasa wanaozunguka katika kijiji hiki na maeneo mengine. Rai yangu kwa wananchi wa hapa, kwanza tunashukuru kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kufikiria kutujengea bandari kijiji cha Kanyala. Hii ni moja kwanza ya kukitangaza kijiji cha Kanyala. Watu wengi watakuwa nauliza kwamba Kanyala iko sehemu gani? Lakini nitoe rai kwamba wananchi wa hapa niombe wailinde miundombinu iliyopo hapa, wasiharibu, kwa sababu ni miradi ambayo inatuletea manufaa katika kijiji, si kwa taifa tu, lakini hata wananchi moja moja wanafaidika kutokana na ujira ambao utakuwa unapatikana hapa. Kwa hiyo nahakikisha kwamba miundombinu italindwa ipasavyo.
Katika kunufaika na mradi huu wa TPA ambao umejenga daraja na bandari hapa, tuna faraja kubwa sana, tunashukuru sana. Na kwa ajili ya Mheshimiwa Rais wetu amefanya jambo kubwa sana kutuangalia sisi watu wa Kanyala Buchosa kwa ajili ya mradi huu uliowekezwa hapa na serikali. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitutatiza sana hapo nyuma. Kwanza usafiri ulikuwa ni wa shida, tumekuwa na mitumbu ya boti ambayo sio sahihi na salama zaidi. Pengine kama serikali itaangalia kuleta hata vivuko vitakavyosafirisha abiria kutoka hapa kwenda visiwani, itakuwa ni jambo la busara na la muhimu sana. Mimi napongeza sana mradi ulioko hapa na vile vile wananchi wa Kanyala walioko hapa, nadhani tutanufaika nao na tutaulinda na tutaudumisha. Nadhani kwa hilo, waandishi wa habari, mimi napongeza sana hasa jitihada za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, nashukuru sana.